Mtazamaji, kwenye sehemu ya nne na ya mwisho ya taarifa za yanayojiri. Kampuni ya Kenya Pipeline imekiri kutekeleza ubomozi wa vibanda katika eneo la TajMall hapa jijini Nairobi, ikishirikiana na vitengo vingine vya serikali ikiwemo polisi, mamlaka ya barabara za mijini, KURA na halmashauri ya reli nchini. Akihutubia wanaharakati katika afisi kuu, wanahabari katika afisi kuu za Kenya Pipeline viwandani Nairobi, meneja wa Wayleaves Stanley Mwanduku alisema ubomozi huo ulifanyika baada ya wenye vibanda kukataa kuheshimu makataa waliopewa. Alisema pia ubomozi huo ni mwanzo wa zoezi la ubomozi utakaofanyika katika kaunti 14.
We had a multi-agency operation at the Embakasi TajMall area, and this was basically an operation that involved the Kenya Pipeline Company, the Kenya Urban Roads Authority, the Kenya Railways Corporation, and the National Government Administrative Offices. And this was basically the clearance of the heavily encroached, the shared KPC, KURA, and KRC wayleave at TajMall area. This particular exercise is the commencement of a series of quite a number of clearances that we intend to undertake as Kenya Pipeline. And the reason why we are taking this particular exercise is because of the safety and the security of our people. We have had incidences in the past whereby we've had petroleum products leaking, and we even had a situation whereby we even had a gas incident. And basically what Kenya Pipeline handles, the product that Kenya Pipeline handles is highly flammable. We are all aware about that. And it passes through the pipeline system. What has happened is that of late we've had a very serious encroachment on the pipeline wayleaves. And this prompted the national government, and more specifically the cabinet secretary in charge of energy and petroleum, to issue directives that these areas must be